Welcome to my channel, ladies and gentlemen. Hii sasa Kenya vs Zambia. Mtu yangu sasa mazawadi tu zenye Kenya wamekuwa promised ni mingi deadly. Number one, Ruto, hiyo yenyewe wote mnajua.
Sasa Sunday tukishinda hivi, kila mtu 2.5 million.
2.5M kila player. Unapata? Huyo ni bwana rais. Next mwenye amewapromise Alicia Kanini. Kila sekta inarepresentiwa. Sasa Alicia Kanini anasema Zambia ikilose, Kenya ipige Zambia. Alicia ana offer mechi mbili, mechi raundi mbili kila footballer. Unaona, yani wakitoka hii football waingie hii football. Sasa vijana wa Harambee Stars mjikakamue. Haya, mwingine ni Bolo Bespoke. Sijui
So if Kenya is to win the Chad, okay, I will make two suits for every member of Team Kenya. So
huyo ule mwenye wanasemaga fundi ni mjamu, fundi ni mjamu, fundi ni Bolo huyo. Sasa huyo amesema kukienda fiti atapea every Harambee Star player, atapea how much suti, atawashonea suti, sijui ni mbili mbili ama moja moja, lakini suti za Bolo, na unajua tu fundi ni mjamu, so ni suti hatari. So vijana wa Harambee Stars, hiyo ni motivation nyingine. Motivation nyingine sasa ni nani? Shiko wa hii style.
Hiyo cup ya mwisho mkishinda, Shiko, mark my word, watu 11, the 11 people hawa wanapata hii, wanapata hiyo fridge hivyo venye iko kumi na ma hiyo ni ya players wenye watakuwa hapo kwa hiyo katikati natumai. Then kuna kuwaga na watu wengine wanakuwaga hapo kwa bench, wanapenda kuwatch. Sasa nataka watch na screen.
Shiko wa hii style, lakini Shiko wa hii style anadai Zambia ni game ya utoto sana hiyo hiyo hiyo, hata award mtu hiyo anawaaminia. Yenye ata award ni sasa wakishinda yote, naona wakishinda hii CHAN mzima, anasema atapeana nini, fridge zingine bigi bigi jo. Sasa anasema atawapea fridge every player. Kulikuwa huku kando na fridge, huku kando kitu tu ingine hapo hivyo. So ni hivyo. Sasa hii game ya Kenya vs Zambia, mti yangu, hiyo ni sure. Hata kuna mtu yani bado anasema ati si sure deal. Zii, hiyo ni sure. Kulingana na hizo promises, unajua Kenya shida ya players ni pesa, unaona? Sasa uliona tu venye tangu tuzaliwe Morocco haijawahi kosa kupiga Kenya kutoka zianze kucheza. Hakuna siku Morocco iliwahi shindwa. Lakini juu watu walikuwa wamepromisiwa 1 million, eh? Ndio ukikumbuka 1 million unacheza kama Messi, kama Roro, unaona? Sasa hii ya Zambia 2.5 million, ukienda kuchoka na ukumbuke 2.5 million, unakimbia mbio ingine kama mchawi. But kama uko kwa game na unajua tu ukitoka hapa routine ni ile ile. So unaona? Sasa ngoja ngoja after hii ya Zambia. Alafu sasa naomba hata finali tupatane na, hata si finali, sitaki wafike finali. Hapo katikati katikati naomba tu tupatane tu na Kenya vs Tanzania. Hata kama ni friendly. Unaona? Kenya vs Tanzania. Ndio by the time Tanzania wanacheza game yao ya huko mbele mbele, tuliwavunja wote miguu. Unajua Tanzania wako na kiherehere. Tanzania wanasema Austin hajui kucheza. Tanzania waoni Haoni vijana venye, na unajua sisi Kenya hatunaga zile hype mingi ati kama Simba na Yanga. Unaona? Sisi hizo level tulishapitanga zile enzi za Gor Mahia na FC. So Tanzania wanakuanga wamejiaminia na hiyo Simba na Yanga. Design sasa walikuwa wamesahau kama kuna timu inaitwa Kenya. Unaona? So hii timu inaitwa Kenya imetokea tu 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 mpaka tukapiga best of the best Morocco. Unaona, mtu alipiga Cristiano hatari. Ha? Adios muchachos.